Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 15 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema watoto wajifungua. Hiyo ni habari ukurasa wa mbele kabisa gazeti lako la Nipashe, watoto wajifungua, Samia hakuna kichwa aonya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, inapatikana ukurasa wa mbele. Lakini Trump apigwa risasi ashukuru FBI kwa kumnusuru. Huyo ni Trump apigwa risasi ashukuru FBI kwa kumnusuru. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 19. Na bado CWT ya baini shida nyingine kwenye kikokotoo cha mafao. CWT ya baini shida nyingine kwenye kikokotoo cha mafao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi kurasa za mbele inaanza na habari inayosema masaibu ya kisheria yanavyoweza kufikia unapoishi kama kimada. Masaibu ya kisheria yanavyoweza kufikia unapoishi kama kimada. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini CCM ya mjibu Chalamila maandamano ya wafanyabiashara. CCM ya mjibu Chalamila maandamano ya wafanyabiashara. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Kuna nini ndani ya CCM? Basi pata nakala ya gazeti lako la Mwananchi kwa habari kwa kina. Lakini manabii wa charuka sasa wajibu mapigo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mwananchi. Manabii wa charuka sasa wajibu mapigo. Lakini sakata aliyepotea tangu Septemba 2023. Sakata aliyepotea toka Septemba 23. Ndugu ashusha mzigo kwa polisi, wadai alichukuliwa na polisi akiwa safarini, wafichua alivyoombwa rushwa. Lakini Muliro afunguka asema wanamtafuta kwa tuhuma za utekaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini viongozi walaani kushambuliwa kwa Trump. Viongozi walaani kushambuliwa kwa Trump. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru, na lenyewe linaandika makala ataka maadili ufaulu shule za wasichana Dar es Salaam. Lakini ile mela ya okoa mamilioni ya ujenzi wa madarasa na vyoo. Na kuna habari kubwa inasema Dr. Rais Samia ashtushwa na mimba za utotoni Katavi. Rais Samia ashtushwa na mimba za utotoni Katavi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Pata nakala ya gazeti lako la Uhuru kwa habari kwa kina. Lakini Majaliwa aimwagia sifa, aimwagia maua TAG ukuzaji watoto kiimani. Majaliwa aimwagia sifa TAG ukuzaji wa watoto kiimani. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kurasa za mbele inaanza na ukurasa wa 7, korti yanyoosha waliokula fedha za urasimishaji makazi. Lakini wataalamu BOT kutoa elimu ya fedha Komoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hati za ardhi 1134 zatolewa Sabasaba. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na ukurasa wa 3, kijaji kula sahani moja na watumishi wa rasimu. Kijaji kula sahani moja na watumishi wa rasimu. Lakini Samia akuza kilimo, NFRA kununua mazao kila msimu. Vituo vya ununuzi wa mazao 72 vyawekewa mfumo wa kidijiti. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Kassim Majaliwa ataka mahubiri ya maadili. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ataka watoto wa kike waachwe wasome. Hiyo ni habari pia ndani ya gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linaandika Dr. Samia, Tanzania kuzalisha tani milioni 3 za chakula. Huyo ni Dr. Samia asema Tanzania kuzalisha tani milioni 3 za chakula, aeleza mikakati ya kuimarisha hifadhi ya chakula, awataka wananchi kulima kibiashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini Dr. Kijaji ahimiza fursa biashara ya carbon. Dr. Kijaji ahimiza fursa biashara za carbon. Lakini watu 1628 watibiwa moyo maonyesho ya Sabasaba. Watu 1628 watibiwa moyo maonyesho ya Sabasaba. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Majira na yenyewe kurasa mbele inaanza habari inasema Makala aendelea kuisuka CCM Dar es Salaam. Makala aendelea kuisuka CCM Dar es Salaam.
Lakini Samia, tutaendelea kutekeleza mapendekezo tume ya haki jinai. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan asema tutaendelea kupendekeza tume ya haki jinai. Lakini serikali kuboresha minada nchini ili kukidhi mahitaji. Serikali kuboresha minada nchini ili kukidhi mahitaji, huku Donald Trump chupu chupu kuuawa aendelea vizuri. Ni baada ya kutaka kupigwa risasi na kumkosa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiendelea kwenye gazeti la Majira, kuna habari inasema ujue ugonjwa wa kifaduro. Ujue ugonjwa wa kifaduro. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Na tukiachana Majira, tuangazie kwenye gazeti la Jamvi la Habari linaandika Katavi kumenoga, ziara ya Rais Samia yadhihirisha kwa vitendo uwekezaji uliofanywa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini uzinduzi wa jengo la kimkakati la makao makuu ya jeshi la polisi mkoani humo litakalohudumia wageni na wenyeji. Hapo ni Katavi kumenoga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini chefuchefu ni aibu tupu. Chechefu ni aibu tupu. Mabilioni ya pesa ya kuhamishwa makusudi wajanja wachache mahakamani. Lakini utaratibu ni kila anayeshindwa kulipa mkopo hukimbilia mahakamani kuweza kuzuio la dhamana zake zisifidie mkopo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari inasema chechefu ni aibu tupu. Lakini tukiachana gazeti ya Jamvi la Habari, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania lenye limeanza na habari ukurasa wa mbele, inasema viongozi waliotokana na rushwa hawafai. Huyo ni Kinana asema viongozi waliotokana na rushwa hawafai, lakini asema CCM lengo lake ni kupata viongozi wasafi. Lakini DC Magoti akabidhi mifuko 300 ya saruji vituo viwili vya msikiti. DC Magoti akabidhi vifuko 300 ya saruji vituo viwili vya msikiti. Lakini Rais Samia aeleza umuhimu wa bandari ya Karema ziwa Tanganyika. Rais Samia aeleza umuhimu wa bandari ya Karema ya ziwa Tanganyika. Na Rais Mwinyi, taasisi ya biashara, ondoeni urasimu, mjenge uchumi wa nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti la Dira na lenyewe lina nini kwa asubuhi ya leo? Kwenye gazeti ya Dira ya Mtanzania linaanza na habari inayosema Makala awataka DAWASA kufikisha majibu Kibamba. Lakini Rais Samia ataka kila Mtanzania kuwa na bima ya afya, asema serikali imedhamiria kupeleka huduma bora ya afya karibu na wananchi, kufanya uwekezaji mkubwa. Huyo ni Rais Samia Suluhu. Lakini bado kuna habari inasema waziri mkuu aipongeza TAG kwa kukuza watoto kiimani. Na Padri Masawe, ukiwa na ndoa tembea kifua mbele. Huyo ni Padri Masawe anasema ukiwa na ndoa tembea kifua mbele. Ruto, uchunguzi wa miili iliyotupwa jalalani uharakishwe. Huyo ni William Ruto asema uchunguzi wa miili uliotupwa jalalani uharakishwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini kwenye Sauti ya Mara gazeti asubuhi ya leo ya Jumatatu, sekondari ya Tarime yaweka historia tena, wanafunzi 355 wapata ufaulu wa daraja A. Hiyo ni habari kweli. Hiyo ni la kushangaza na historia. Watoto 355 wapata ufaulu wa daraja A. Musoma vijijini wanavyopiga hatua ujenzi wa sekondari. Musoma vijijini wanavyopiga hatua ujenzi wa sekondari. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara, inapatikana kwa habari kwa kina ndani ya gazeti lako. Lakini gazeti la Uelekeo lenyewe linaandika Samia tumetekeleza. Huyo ni Rais Samia asema tumetekeleza. Pilika pilika za kisiasa zaendelea nchini, nchi imetulia. Lakini Kinana tumepiga hatua kubwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo, asema Kinana tumepiga hatua kubwa, bima ya afya ndiyo suluhisho. Huyo ni Rais Samia asema bima ya afya ndiyo suluhisho. Ndani ya gazeti lako la Uelekeo kuna habari kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti mbalimbali kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa magazeti ya michezo na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaanza na habari inayosema Yanga yashtuka, yaondoa Baleke Dube mjini, Gamondi afichua sababu. Yanga yashtuka yaondoa Baleke Dube mjini, Gamondi afichua sababu. Lakini Simba ya Mganda Mpanzu, Simba ya Mganda Mpanzu yavuta winga Nigeria, ya muita Onana Dar es Salaam. Lakini Alliance yafunika kriketi. Alliance yafunika kriketi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele.
Na gazeti ya The Sport kwenye michezo linaandika Gamondi kicheko Yanga. Gamondi kicheko Yanga, Fadlu kazi kazi. Huyo ni kocha mpya wa Simba Sport Club. Fadlu asema kazi ni kazi. Zimamoto kurudi kivingine msimu ujao. Lakini KMKM kujipanga upya ubingwa Zanzibar. KMKM kujipanga upya ubingwa Zanzibar. Lakini Kafu Super Cup 2024 kupigwa Saudia. Kafu Super Cup kupigwa Saudia 2024. Huko Mokwena apewa kibarua wa idadi. Mokwena kocha wa Mamelodi Sundowns wa zamani asema apewa kibarua wa idadi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari bado inayosema anauzwa. Huyo ni nani? Habari kubwa kabisa inasema anauzwa. Lakini Kafu Super Cup 2024 kupigwa Saudi Arabia. Hiyo ni habari ukurasa 23 wa gazeti lako la The Sport. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Nipashe kuna michezo inasema Gamondi awatumia ujumbe kina Chama. Gamondi awatumia ujumbe wa kina Chama, asema hataangalia jina la mchezaji huku akitoa masharti kupata namba. Lakini Fadlu ajivunia kikosi cha Simba. Huyo ni kocha mpya wa Simba Sport Club. Fadlu ajivunia kikosi cha Simba. Na kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika timu ya Tanzania hoi CECAFA, Kibwana ahidi kuisaidia Yanga, wachezaji Simba hawafurahia kambi. Lakini kwenye burudani Feruzi ataja kibao kilichombeba. Kwenye burudani Feruzi ataja kibao kilichombeba. Hiyo ni habari ukurasa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye Zanzibar Leo na yenyewe kwenye michezo naandika kocha Simba awapa mtihani nyota wake, Majaliwa kuongoza wakimbiaji 8,000 NBC Dodoma Marathon. Lakini Zimamoto yatoa sababu kufungwa na Azam. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Lakini JKU yatinga nusu fainali Kagame leo. JKU yatinga nusu fainali Kagame leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo naandika kocha Simba aanza na washambuliaji. Huyo ni kocha Simba aanza na washambuliaji. Ibrahim Class ahidi ushindi. Huo ni ulimwengu wa masumbwi. Huyo ni Ibrahim Class ahidi ushindi. Lakini Shime afurahishwa na kiwango cha Twiga Stars. Shime afurahishwa na kiwango cha Twiga Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Lakini gazeti la Majira kwenye michezo, Dewji adhamiria makubwa Simba. Huyo ni Mo Dewji adhamiria makubwa Simba, akutana na wanachama Kapombe Shemalon wafunguka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Gamondi aweka wazi malengo yake CAFCL. Gamondi aweka wazi malengo yake CAFCL. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira. Lakini gazeti ya Jamvi la Habari na yenyewe kwenye michezo linaandika Simba wapo kamili gado kwa kazi. Simba wapo kamili gado kwa kazi, kambi Misri ya noga, tizi lilopigwa ni balaa. Lakini kambi ya Yanga ya pamba moto Avic Town. Kambi ya Yanga ya pamba moto Avic Town. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania linaandika wapinzani wa Yanga Vitalo yazuiwa kutumia uwanja wake. Lakini Mkude kumbe bado yupo Yanga atinga mazoezini. Mkude kumbe yupo Yanga atinga mazoezini. Simba kuachana na Kajula akimaliza mkataba. Simba kuachana na Kajula akimaliza mkataba. Na kwenye gazeti la Dira, Aziz Andabwile, banquet mpya ndani ya Yanga. Lakini Komeni nimekuja Yanga kupambana. Huyu ni Komeni anasema nimekuja Yanga kupambana. Dube kicheko ndani ya Avic Town. Lakini Mpapai Cup ya anza kwa kishindo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Dira kwenye kurasa za michezo bado linasema habari kubwa inayosema Azizi Andabwile amefanya nini? Basi gazeti lako la Dira linakuletea habari kwa kina. Na gazeti la Dira ndio linafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.